Karibu wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya mkutano wa sita wa wadau wa LAPF unaofanyika mjini Arusha. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kwa kuanzia leo kumefanyika press conference ya asubuhi kwenye hoteli ya Naura na mbele yenu ni maofisa wa LAPF. Tutaanza kwanza kwa kuwatambua majina yao.
Kwa majina mimi naitwa Valerian Mablanketi, ni mkurugenzi wa huduma kwa wanachama wa LAPF.
Naitwa Amina Kasim, ni meneja wa kanda Dar Zone.
Naitwa Victor Kikoti, meneja matekelezo LAPF makao makuu.
Tukianzia kwako Valerian Mablanketi, lengo la hii press conference ni nini haswa hapa Arusha asubuhi ya leo?
Kwa kweli tumewaita waandishi wa habari ambao tunajua watatupelekea ujumbe kwa umma kwa ujumla. Ni kwamba tuna mkutano wa wadau wa LAPF. Ni mkutano wetu wa sita ambao unawajumuisha waajiri wote wachangiaji wa mfuko, wadau katika sekta ya hifadhi ya jamii, lakini pia na wawakilishi wa wachangiaji wa mfuko. Na lengo kubwa haswa la mkutano huu ni kubadilishana mawazo zaidi, kuwaeleza tunafanya nini, wapi tufanye vizuri, tunapata maoni kutoka kwao, lakini pia tunaona kuna maeneo ambayo yana mapungufu ambayo tunahitaji pia kwa pamoja tupeane elimu. Kwa hiyo tumeandaa mada mbalimbali ambazo zitatoa elimu kwa wale wadau wetu kuhusu maeneo mbalimbali. Mfano ni katika suala la ujasiriamali ambalo tumeona wadau wetu wanahitaji kuwa na ile elimu, lakini pia kuhusu kutosheleza kwa mafao. Tunajua hii ni changamoto ambayo tunaipata sana kutoka kwa wanachama wetu kwamba mafao tunayotoa hayatoshelezi. Lakini kumbe kutosheleza kwa yale mafao ni inajumuisha vitu vingi. Kuna maandalizi ya kabla ya kustaafu ambayo kama yakifanywa vizuri mafao ya kustaafu yatatosheleza. Kwa hiyo kutakuwa na mjadala mkubwa pia kuhusiana na suala la kutosheleza kwa mafao na changamoto ambazo zipo na nini kifanyike.
Kwa upande wako kwenye mkutano mnawaambia nini sasa Watanzania na wadau wenu?
Kwanza tunawaambia Watanzania na wadau wetu wote tunawakaribisha sana katika mkutano wetu. Waje kama mkurugenzi alivyoeleza hapa, waje washiriki. Kuna mambo mengi ya kujifunza ya msingi katika maisha yao na kwa taifa zima kwa ujumla.
Tukija kwako Victor Kikoti, nini cha msingi ambacho mnawaeleza sasa wadau wenu, kwa sababu mkutano ndio unakuja kuanza hiyo kesho kutwa?
Moja, tuna kawaida mara nyingi kwenye mialiko mingi watu wanachelewa kuconfirm, na barua zetu ziliongelea mwisho wa kuconfirm ilikuwa tarehe 30. Hivyo ningependa kuwakumbusha wadau wetu kwamba hata kama amechelewa tarehe hiyo ya kuconfirm, bado tunawakaribisha wale ambao bado wana nia ya kuja kwenye mkutano, wanaweza kuanza safari na kuja kwenye mkutano wetu, wanakaribishwa, hakuna matatizo. Na hoja nyingi kuhusu kutokukidhi kwa mafao, matatizo mbalimbali ya mifuko, sio vizuri kuyaongea mtaani, wafike sasa tuyaongee, tuweze kutengeneza njia ya kwenda mbele zaidi.
Kabla ya kumaliza kipindi hiki maalum cha press conference ya mkutano wa LAPF hapa mjini Arusha, tulibahatika kumpata mkurugenzi mkuu wa LAPF ambaye atatueleza kidogo tu kwanza nini nia haswa ya huu mkutano wenu wa sita wa wadau wa LAPF hapa Arusha.
Nia ya mkutano huu hasa ni kukaa na wadau wetu. Wadau wetu kwa maana ya wanachama wetu ambao wanachangia kwenye mfuko, waajiri ambao wanachangia kwenye mfuko, na wadau ambao kwa namna moja tunafanya nao shughuli mbalimbali, kwa mfano banks, wadau ambao tunafanya nao shughuli mbalimbali katika mfuko wetu. Kwa hiyo ni nafasi ambayo wanapata kujadili huu mfuko, kutoa mawazo yao namna nzuri wanaweza kuendesha, na hii ni sehemu pia ya utawala bora. Utawala bora ni kwamba lazima wale watu unaowapa huduma uweze kukaa nao, uwasikilize na wao wanasemaje, watoe mawazo yao, wapi tuboreshe, sehemu gani kuna mapungufu tuweze kuyaondoa na kadhalika. Kwa hiyo ni nafasi ambayo wadau wetu wanapata muda wa kuchangia mawazo yao namna nzuri ya kuendesha mfuko wao. Ndio madhumuni ya kikao hiki.
Labda wito wako sasa kwa wadau wenu, kwa sababu mkutano ndio unaenda kuanza kesho, nini?
Tungeomba wadau wetu wawe free kuchangia mawazo yao ili mfuko wao kweli uzidi kuwa wao. Waje kwa wingi, waje washiriki, watoe mawazo, watuambie wapi tunaweza tukaboresha, watuambie wapi kuna mapungufu tunaweza kuiondoa na kadhalika. Ningeomba sana wadau waje watoe mawazo yao namna nzuri ya kuendesha mfuko wao. Hilo tu.
Asante sana, nashukuru sana. Watazamaji, basi huu ndio mwanzo wa maandalizi ya mkutano huu wa LAPF unaofanywa hapa Arusha katika ukumbi wa AICC, na sisi watu wa PR tunahakikishia kabisa kwamba kila siku Kwenye televisheni tatu mbalimbali mtakuwa mkiona maendeleo ya mkutano huu tangu unapoanza mpaka unapomalizika. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na tukutane kwenye mkutano wa LAPF Arusha. Asanteni.